Kwamba tuna matatizo ya sauti pale, mpenzi mtazamaji, lakini ndivyo wanavyoelezea matukio hayo. Kennedy Mureithi ambaye anafuatilia kwa karibu kabisa swala zima hilo la uzinduzi wa manifesto ya chama cha muungano wa Azimio One Kenya. Bila shaka kinara wake Raila Odinga atakuwa ni mwenye kuongoza shughuli hii. Na kwa haraka haraka tu mpenzi mtazamaji, manifesto hiyo ambayo tayari NTV imeipata ina nukta 10. Moja kati ya nukta ambazo zimeangaziwa katika manifesto hiyo ni kuinua jamii, pesa mfukoni. Hii ikiwa ni pamoja na ile ahadi ya Raila Odinga ya kutoa shilingi 6,000 kwa familia milioni 2 familia ambazo hazijiwezi. Na bila shaka katika mahesabu pesa hizi ambazo zinatarajiwa kutolewa na Raila Odinga zinakisiwa kuwa ni shilingi bilioni 12 kwa mwezi na takriban shilingi bilioni 144 kwa mwaka. Wengi wanahoji kwamba iwapo Kenya kweli ina uwezo wa kuweza kusimamia hayo. Raila Odinga anasema amewahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya na anajua kule pesa zinaweza kupatikana. Nukta nyingine ambayo imejitokeza katika manifesto ambayo Raila Odinga atazindua wakati wote kutoka sasa ni swala zima la kujaribu kuboresha mfumo wa afya humu nchini chini ya mwavuli wa Baba Care. Katika Baba Care basi Raila Odinga anaahidi kwamba kutabuniwa huduma za dharura za afya kwa wote, na hili limekuwa likifanyika chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta, akisisitiza kwamba kulikuwa na majaribio katika kaunti kadhaa. Raila Odinga akisisitiza kwamba atakwenda mbali zaidi na kuhakikisha kwamba hili linaafikiwa na Wakenya wanaweza kumudu gharama ya matibabu kwa bei nafuu zaidi. Nukta nyingine muhimu ambayo inajitokeza katika manifesto hii ya Azimio One Kenya ni kazi kwa wote. Swala zima la ajira, mpenzi mtazamaji, limekuwa likizungumziwa kwa miaka na mikaka, lakini Raila Odinga pamoja na kikosi chake wanaahidi kwamba kutakuwa na idadi ya watakaopata kazi watakuwa ni wengi zaidi. Kumbuka serikali ya Jubilee ilipoingia madarakani mwaka 2013 iliahidi nafasi milioni 1 za ajira kila mwaka. Raila anasema kwamba yeye ana mikakati zaidi ya kuhakikisha kwamba Wakenya wengi wanapata nafasi za ajira, vile vile kuwekeza kwenye jua kali ni moja kati ya zile mbinu ambazo Raila Odinga anasema atazitumia kuhakikisha vijana wengi wanapata nafasi za kazi. Nukta ya tatu ambayo nukta ya nne kunradhi, ambayo imejitokeza katika manifesto hii ya Raila Odinga ni uchumi kwa kina mama. Kumbuka ni mara ya kwanza Kenya inakaribia zaidi kupata naibu rais mwanamke iwapo muungano au chama hiki cha muungano cha Azimio One Kenya kitashinda katika uchaguzi mkuu. Na sasa Raila anatoa kipaumbele maalum kwa swala zima la wanawake na kuwainua kiuchumi, akisema kwamba atajitahidi kufadhili biashara za kina mama pamoja na kuweka mazingira mazuri ya kufanyia biashara kwa kina mama ikiwa ni pamoja na uzalishaji. Nukta nyingine ya tano ambayo inajitokeza kwa haraka haraka katika manifesto hii ni kufukuza njaa. Chini ya kufukuza njaa, Raila Odinga pamoja na kikosi kizima cha Azimio One Kenya anasema watahakikisha kwamba wanaimarisha uzalishaji wa chakula pamoja na kuzingatia mabadiliko ya hali ya juu na hali ya hewa kunradhi. Pamoja na nyingine, elimu kwa wote. Raila Odinga anasema elimu bila malipo katika ngazi za chekechea hadi chuo kikuu itakuwa ni moja kati ya kazi zake. Baba kubadili plan itakuwa ni moja katika hilo kuhakikisha kwamba Wakenya wengi wanapata nafasi katika shule za msingi, chekechea na vile vile katika vyuo vya upili na vyuo vikuu. Maji kwa kila boma ni moja katika nukta muhimu katika manifesto hii ya Azimio One Kenya. Raila Odinga anaahidi kwamba bei ya maji itashuka chini ya utawala wake na mpango wa kutumia mito na maziwa itaboreshwa zaidi ili kuhakikisha kwamba swala la ukosefu wa maji katika miji na vijiji na hata vitongoji linakuwa linazikwa katika kaburi la sahau. Nukta ya 8, mpenzi mtazamaji, kaunti moja bidhaa moja, kila kaunti kujivunia uzalishaji, kaunti kufaidika na rasilimali hizo ambazo zinatokana katika kaunti hizo. Na katika nukta ya 9 ambayo vile vile ni muhimu sana katika manifesto hiyo ya chama hicho cha muungano wa Azimio One Kenya ni viwanda na uzalishaji. Raila Odinga, mpenzi mtazamaji, akiahidi kwamba matumizi ya bidhaa za humu nchini yatapewa kipaumbele zaidi pamoja na kuzipa kipaumbele sekta muhimu kama vile viwanda na uzalishaji. Hayo yote yakiwa 9, 10 basi katika manifesto hiyo Raila Odinga anaahidi utoshelezaji wa chakula akisema kwamba mpango wa kufukuza njaa utakuwa ni moja kati ya nara zake katika utawala wake akiwa atashinda, na vile vile kuhifadhi chakula zaidi pamoja na kuimarisha uhifadhi wa chakula chenyewe. Baadhi tu ya nukta muhimu ambazo zinajitokeza katika manifesto hiyo ya Raila Odinga pamoja na muungano huo au ni chama cha muungano wa Azimio One Kenya. Sasa.